Naam, sasa mzee wangu, labda kwa ningependa kwa sababu wewe ni mzee wetu, unaweza ukawa na ushauri gani sasa kwa sisi vijana wa Tanzania especially kuhusu shughuli hizi za kilimo?
Ndiyo,
Wengi hatupendi sana mambo ya kilimo.
ndiyo,
Lakini tunajua ajira hizi labda za ofisini, kuajiriwa ama kujiajiri labda kwenye kazi hizi ambazo sio za mikono kama unazofanya wewe, imekuwa changamoto.
ndiyo.
Una ushauri gani kwa vijana ambao labda wanakuwa wanachukua muda mrefu sana kutafuta kazi zingine ambazo labda wamesomea ambazo hazipo, maybe wanaweza kuja kuingia huku mashambani wakafanya hizi shughuli za kilimo? Una ushauri gani kuhusu mambo haya ya kilimo na vijana wa sasa?
Asante. Kwanza nianze na upande wa ajira.
Ehe.
Ajira kwa mtazamo wangu mimi ni kwamba taifa linasonga mbele,
Okay.
lina create mambo mapya mengi.
Sawa.
Vijana wanatakiwa wasome, waingie katika hizo system za mambo mengi ambazo taifa linatengeneza, lakini waingie wakiwa ni wataalamu wazuri ili waweze kusaidia taifa wote tuweze kusonga mbele kiutaalamu.
Okay. Mbele. Yes. Okay.
Lakini wengi unakuta wapo wapo tu, wapo wapo tu, hata vijijini humo unakuta vijana wengi wako kijiweni, vijiweni humo, anaangalia tu siku ipite aende kwa mzazi wake akale chakula asubuhi, unamkuta tena bado yuko kijiweni, hayuko ile na nguvu ya kuweza kushughulika sana katika masuala haya tunayoshughulika sisi.
Ehe. Okay.
Hey, sasa nimesema taifa linatakiwa lisonge mbele kwa kucreate na yani ajira kwa vijana ambao wanachipukia kwa sasa, lakini kwa upande mwingine
Aha. Okay, sawa. Aha. Aha.
hawa vijana wa sasa
Naam. Yaani sisi vijana wa sasa.
ninyi vijana wa sasa mnatakiwa muelewe wazazi wenu walikotoka.
Ehe. Kabisa.
Enzi zile za nyuma kule, wazazi walikuwa wana himaya za maeneo makubwa.
Yes. Naam. Ehe. Okay. Kabisa.
Himaya, utasikia mlima huu kuanzia hapa mpaka na ule na ule mwingine ule ni mlima wa mzee fulani, kuanzia pale wa mzee fulani, kuanzia hivyo hivyo waligawana maeneo kama hayo.
Ni wa fulani. Yes. Okay.
Sasa jinsi ambavyo muda umezidi kwenda, yale maeneo yamekuwa hayawi developed kwa sababu vijana ambao wapo kwa sasa hivi interest yao haiko huku,
Naam. Okay. Haiko kule.
haipo huku.
Okay. Wengi tuko kwenye kubeti sasa hivi.
Alafu wanaona kama vile shughuli za kilimo hizi kama ni ajira za watu ambao hawajasoma, sorry, ambao hawajasoma.
Hawajasoma labda. Haina shida.
Lakini nikwambie tu kwamba shughuli za kilimo zinalipa kwa sababu unakuwa ile himaya waliokuwa nayo wazee kipindi kile ndio hiyo ambayo unakuwa nayo wewe sasa,
Naam. Kwa hiyo inatakiwa pale walipoishia wazee uendeleze.
uendeleze, upadevelop tena kwa teknolojia sasa mpya.
Ehe. Okay.
Wazee wetu walikuwa nakata miti kwa mapanga, kama ili panga mimi nilikuwa nalifanyia kazi fulani, lakini wenyewe walikuwa nakata miti kwa mapanga.
Okay.
Sasa hivi kuna machainsaw fast, mtu anaweza kapiga eka moja kanakata miti ile kwa siku moja tu kwa kutumia kukatakata na chainsaw.
Faster tu mtu anakuja kama hizi anamaliza.
Kuchana mbao walikuwa wanachana kwa nini? Kwa mikono, msumeno ule wa hivi.
Msumeno ule namna hii. Yeah.
Lakini sasa hivi ukiweka mashine hapo mbao 300 kwa masaa tu, yani ni kitu rahisi tu.
Unapitisha tu nani? Una shanti unaona kama wale wamepandisha wanakuweka pale.
Kama wale unaweza ukakuta mzigo kama ule ambao 800 mia ngapi ule ni wa siku tatu tu.
Okay.
Wakati wao walikuwa ni miezi wanachana hizo. Kwa kuna simplicity katika masuala ya kilimo pia.
Okay.
Na ile sasa hivi kuna hii kitu ile waliokuwa nayo wazee wanaita hili ni eneo la fulani, hili la fulani. Sasa hivi taifa linashughulika na kurasimisha ardhi.
Okay.
Kwa hiyo unaporasimishiwa ardhi ukaambiwa hii ni ardhi yako, maana yake sasa unaweza ukaitumia ile ardhi kwa mazao yaliyoko pale, ukaenda hata benki ukachukua, ukaambia jamani, ninayo hii hapa.
Inatakiwa uiendeleze. Okay, ukaonyesha hati ile na eneo langu, wakaangalia mali zile.
Ukaonyesha hati wakathaminisha pale, unaweza ukahitaji kiwango chochote cha pesa ambacho unaweza ukakitumia sasa kwa shughuli zingine pia za maendeleo.
Okay.
Kwa hiyo mimi kwa upande wangu mimi kama mzee, yani naona kabisa kwamba vijana ninyi msichoke kurudi nyuma nyumbani, kurudi nyumbani.
Naam.
Alafu kuona wazee wana nini. Sisi tutakufa kesho.
Okay.
Kwa mfano mimi nafikiria nikifa kesho, kama wanangu hawajui ninachokifanya huku, ndio kimepotea hiyo.
Ndio kimepotea hiyo.
Ewa.
Kwa hiyo mzee ametushauri hapa kwamba tukumbuke kurudi kule tulikotokea, tuanzie pale wazee wetu walikoishia, kwamba wao wamepambana kwa teknolojia iliyokuwepo, wameweza kufikia sehemu fulani. Kwa hiyo sisi tusikate tamaa ama tusikae tukawa tunafanya hizi betting tu, tuko mtandaoni muda mrefu, Instagram tunaangalia maisha ambayo sio ya uhalisia, sio halisia kabisa, ambayo yako kwenye mitandao, especially kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook au whatever.
Ndio.
Wanaoposti kule vile vitu vingi sio uhalisia hasa wa Mtanzania. Kwa hiyo turudi kwa wazee wetu walikoanzia, tuangalie wameishia wapi, alafu tutumie teknolojia na elimu tulizozipata kwa sasa kuweza kuboresha hicho ambacho wazee wetu walikianzisha.
Sahihi kabisa.
Ase, mzee wangu nakushukuru sana na Mungu akubariki sana.